Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia utukufu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachilia Menas, anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Tutaenda kujifunza somo fupi tu kwa wakati huu. Ila ninaomba niwashauri watumishi wa Mungu kwanza kabla ya kuanza. Najua wengi ni wazazi. Tuna maisha mengi magumu, wengine nyumbani. Lakini ninachotaka ni kushauri mtumishi wa Mungu, hebu achilia mawazo ya nyumbani yote, achilia mawazo ya madeni yote uliyokuwa nayo, mtazame mtumishi anayekuhubiria. Maana si yeye anayehubiri, ni Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba usipompenda mtumishi huwezi kupenda mafundisho ya Mungu. Amina. Kwa sababu mtumishi ndiye anayetumiwa na Mungu ili atuongoze kwamba ni nini tukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutoe mawazo yako nyumbani, tutoe mawazo kwanza nani jana kanikorofisha, tutoe mawazo kwamba yule mama fulani nitamlipa nini. Atakaye kusaidia ni Mungu mwenyewe. Amina. Tutaenda kusoma somo linatoka katika kitabu cha Luka. Luka 19 tunaanza kuanzia ule mstari wa kwanza. Ninaomba msomaji tusomee.
Luka 19 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. 4. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Achia hapo hapo kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba kichwa cha somo kinasema kwamba wokovu, leo wokovu umekuja nyumbani humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wokovu umekuja nyumbani humu. Tunaona ya kwamba wokovu ni chanzo cha kukupatanisha na Kristo. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo wakati wakiwa anapita Yeriko, alipofika katika, kabla ya kufika katika ile eneo, Zakayo alipata habari kwamba Yesu Kristo anapita, kwamba ni mkombozi anapita. Akaona sitahili nimwache apite hivi bila kumuona kwamba ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitamani kiu yake ya kwamba ajue ya kwamba huyu mtu anayesemekana kwamba ni Yesu Kristo anafanya mambo makubwa, anahitaji nimjue ni mtu wa namna gani. Na ndio maana tunaona ya kwamba Yesu alipofika pale, Zakayo alijitahidi, kwa sababu makutano yalikuwa ni mengi, watu walikuwa ni wengi, na kwa sababu alikuwa ni mfupi wa kimo, alipanda juu ya mti kwa kutaka kumuona Kristo, kwa hamu ya kutaka kumuona Kristo, kwamba nimuone ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbe ndo siku hiyo hiyo ambayo Mungu amemwandalia ya kupokea uponyaji wa wokovu. Tunaona ya kwamba baada ya Yesu Kristo kufika pale, Ni kitu gani kilichomjulisha kwamba huyu ni Zakayo? Na kwa nini alipofika lile eneo alisimama akatazama juu akamuita Zakayo, shuka, maana imenipasa kushinda nyumbani kwako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikutangazie mtumishi wa Mungu kwamba Mungu ana sababu nzuri katikati ya maisha yako. Usione ya kwamba unaomba miaka mingi lakini Mungu hajakujibu. Anasubiri wakati wake ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Zakayo, japokuwa kulikuwa kuna wahubiri wengi waliopita, lakini Yesu Kristo ndiye aliyeandaliwa kwa ajili yake. Na siku ya leo wapo watu ambao wameandaliwa kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Hebu ukimwangalia mtumishi wa Mungu anayesimama mbele, usimchukulie tu kama kawaida kwa sababu tumezoeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua kama kile anachokwambia ni cha kutoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza akalitunga neno alafu akalisema mwenye jinsi anavyoweza. Lazima atalikosea tu. Ndio maana tunaona ya kwamba hata Zakayo alipofika pale akaamua kupanda juu ya mti kwa sababu kiu yake, hamu yake ni kumuona Yesu. Na ndio maana leo hii tumetoka nyumbani, tumeacha shughuli mbalimbali. Wengine ni wafanyabiashara, wengine ni walimu, lakini wameziacha shughuli zao, wanasema tunataka tukamuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mtumishi wa Mungu, iwe umesumbuliwa na shida za aina nyingi, iwe umesumbuliwa na magonjwa aina nyingi, iwe umeteswa na mambo ya aina mbalimbali, mtegemee Mungu. Sema, ninataka nikuone wewe Yesu ukitenda muujiza katikati ya maisha yangu. Ninataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu hata siku moja. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi kulifanya. Na ndio maana tunaona ya kwamba katika lile eneo walikuwa watu wengi, lakini Yesu Kristo alimjua ya Zakayo. Alimtambua kivipi? Na kwa nini Zakayo alimtambua kwamba yule ndio Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba jinsi Mungu anavyokuandaa kabla ya kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alishatambua ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu anayetakiwa kutumika. Na hata Mungu mwenyewe aliona ya kwamba wewe ni mtumishi wake unaotakiwa kutumika katika madhabahu yake. Na ndio maana leo yupo hapa. Wapo wengi ambao walitamani nafasi lakini hawakuipata. Wengine walitamani kufika katika siku ya leo kumuona Mungu lakini hawakupata hiyo nafasi. Lakini wewe umepata nafasi ya kumuona Mungu siku ya leo na siku nyingine zote, maana ukilala na kuamka ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo akasema kwamba ninatamani nimuone Yesu, nimjue ni mtu wa namna gani, yupoje mpaka anatenda miujiza mikubwa namna hii, ni kitu gani ambacho kinamsaidia kutenda mambo makubwa namna hii. Lakini alipofika pale, alipoambiwa shuka, maana leo imenipasa kushinda nyumbani kwako, alishuka haraka. Hilo ndio jambo ambalo Mungu analihitaji. Inawezekana katika huduma yako lipo jambo ambalo Mungu amekwambia kwamba litengeneze ili nije katikati ya maisha yako, lakini ukaacha. Lipo jambo ambalo katikati ya maisha yako Mungu amekwambia kwamba fanya hili jambo ndipo nitakapokushushia baraka zangu, na sisi tukashindwa. Na ndio maana wengine tumeshindwa kuzipata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona ya kwamba kitu kimoja, kitu cha pili ambacho Zakayo alikifanya ni kushuka juu ya mti. Na akaondoka na Yesu mpaka akafika nyumbani kwake, pamoja na makutano mengi, na alikuwa ni mtenda dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba mtoza ushuru siku zote jamani hafanyi dhambi. Haleluya. Mtoza ushuru hafanyi dhambi. Si anapitiliza kiwango ambacho amepangiwa. Sasa tunaona ya kwamba ni jinsi gani ambavyo neema ya Mungu ya wokovu ilifika nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalie. Mtumishi wa Mungu, naomba uendelee hii sura ya mstari wa 6.
Mstari wa 6, neno la Mungu linasema, akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. 7. Hata watu walipoona walinong'onika wote wakisema, Ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4.
Achia kwanza hapo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba tukio lingine lililotokea ni kwamba hatua ambazo Mungu anazihitaji katika maisha yako ni kama hizo alizozipitia Zakayo. Hata kama wengine tumeshatoka, yamkini zipo njia ambazo unatakiwa kuzipitia kwanza ili Mungu atende katikati ya maisha yako. Hakuna upanga wote unaokuwa imara bila kupitishwa kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikwambie mtumishi wa Mungu, angalia hapa kitu kilichotendeka. Baada ya Zakayo kutoka kule alikokuwa kwenye mti kushuka chini, alipoongozana na Yesu mpaka nyumbani kwake, watu walianza kunung'unika walipomwona tu Yesu ameingia mule ndani. Wakasema, anaingiaje kwa mtu mtenda dhambi? Anaingiaje kwa mtu mwenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu hakuwajibu chochote. Ina maana kwamba aliona kwamba wanadamu tuna udhaifu mkubwa kiasi gani. Haleluya. Walipofika pale wakaingia ndani, lakini baadaye watu wale makutano walivyoanza kulalamika, Zakayo kwa sababu ya wokovu aliyopokea mbele za Mungu, kwa sababu ya ile chembe aliyoipokea mbele za Mungu, kwa kumtii alipata neema. Akamwambia Yesu, nitatoa nusu ya mali zangu niwape maskini, na kila niliyemnyang'anya nitamrudishia na fidia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutangazia sasa, kama jinsi Zakayo alivyorudisha mali za watu alizozichukua kwa fitina, na wewe utarudishiwa kile ambacho umechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe utarudishiwa kile ambacho umenyang'anywa, iwe na ibilisi shetani, iwe na jirani yako, iwe kimechukuliwa kiroho au kimwili, kitarudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba neema ya Mungu waga inakuja kwa majira yake. Ukiona umepata neema, mshukuru Mungu. Kwa sababu ukipata neema kwanza ya kuwa hai, ukalala ukaamka, hiyo ni neema kubwa. Neema ya wokovu ulioupata leo hii umeketi katika hekalu la Kristo, hii ni neema kubwa. Wapo wengine ambao wote tumefiwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alijitoa kwa ajili ya watu wote, lakini kwa nini wengine hawajakombolewa bado? Neema ya Kristo haijawafikia vizuri. Japokuwa tunaona ya kwamba yote pale Kalvari yaliisha, lakini wapo walioweka agano na mizimu, wapo walioweka agano na miungu. Hata ukiona mtu unamhubiria, unaongea naye haelewi, muombee. Ikifika hatua ambayo Kristo amekwambia kwamba achana naye, neema ya Kristo imemkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona ya kwamba hata Zakayo alipomwambia kwamba nitatoa nusu ya mali zangu nitawapa maskini, na alikopo ni mgumu kutoa kitu chake kuwapa maskini, nini kilichomfanya akatoa? Amina. Nini kilichomfanya akaitoa ile hela, zile nusu za mali zake akawapa maskini kwa muda ule ambao Yesu Kristo amefika pale? Tunaona ya kwamba ni jinsi gani ambavyo Yesu Kristo anayabadilisha maisha ya watu. Ndio maana tunaona hata kipindi hichi wapo watu ambao walikuwa ni wachoyo lakini wamebadilika. Ni neema ya Kristo ambayo imeingia ndani yao. Na mtumishi wa Mungu nikwambie, ukiona una roho ya uchoyo hujaokoka. Amina. Ukiona una fitina fitina ya kuwasema watu hujaokoka. Ukiona wewe ni muovu wa kukaa na kutamani mali za mtu mwingine kwa ubaya, hujaokoka. Haleluya. Aliyeokoka ni mtu mwaminifu ambaye anaitenda kweli ya Kristo na kufanya mambo ya Kristo jinsi anavyohitaji. Ndio maana tunaona wanakuwa kuna wimbo fulani wanaoimbaga hapa, uwe mwaminifu mpaka kufa kwako.
Maana mwaminifu hachukui cha mtu. Maana mwaminifu hafanyi kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaona ya kwamba baada ya Yesu Kristo kufika pale, neema ya Kristo ilivyoingia ndani ya Zakayo ikamsaidia kuweza kubadilisha moyo wake. Akautoa moyo wa jiwe uliokuwa ndani yake na akamwekea moyo wa nyama. Naye akafanya jinsi Yesu anavyotaka. Kwa sababu amri kubwa Yesu Kristo aliyoiacha ni upendo, na yeye alikuwa hana upendo. Akikwambia imekupasa kutoa shilingi 100,000 sasa hivi, utaitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona ya kwamba baada ya Yesu Kristo kufika, alilainishwa moyo wake. Hakujali ya kwamba nikitoa hivi nitabaki sina kitu. Hakujali ya kwamba nikitoa hivi nitabaki pungufu. Alizitoa mali zote akawapa maskini na akawarudishia wote aliowanyang'anya, aliowadhulumu kwa dhuluma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba neema ya Kristo itakapokujilia ndipo pale utakapouona wokovu wa nani? Wa Kristo. Ndio maana wengi wanasema kwamba mbona tuliambiwa kwamba tukiokoka hizi shida zitaisha, lakini hatuzioni zikiisha. Shida zinaendelea kuongezeka. Kumbe lipo baya ambalo umeliingiza katikati ya maisha yako, ndio maana Kristo hakufanya neema yako juu yake. Ndio maana tunaona ya kwamba kwa nini Yesu Kristo alivyokuwa msalabani pale alisema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hashirikiani na maovu. Mungu hashirikiani na maovu, matendo maovu yoyote hashirikiani nayo. Yesu Kristo alishachukua dhambi za ulimwengu, ndio maana Mungu akaamua kujitenga naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba hata Zakayo baada ya kuwa mtoza ushuru akawa anafanya dhambi ya kupitiliza, neema ya Mungu ikamwacha kwanza kwa muda. Lakini baadaye neema ya Mungu ilimjilia kwa namna ya tofauti. Alipokuwa katikati ya, yani katika kazi zake na katika maisha yake, akaona si vema, kwa nini nimwache huyu apite hivi bila kumuona? Nimjue ni mtu wa namna gani, nimjue ni mtu mwenye nguvu za namna gani, nimuone tu hata sura yake tu, kwamba kwa nini anaponya vipofu, kwa nini anaponya viziwi, kwa nini anawaponya walemavu, wakoma waliougua kwa muda mrefu anawaponya. Kwa nini? Nini kinachomfanya awaponye? Nahitaji nimuone. Ndio maana tunaona ya kwamba mwenye kiu ya haki na njaa ya haki atashibishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo alishibishwa baada ya kuwa na kiu ya kutaka kumuona Yesu Kristo, akapata na wokovu. Na mimi ninakutabiria mtumishi wa Mungu, hukuandikiwa maisha ya namna hii. Hukuandikiwa maisha ya kuishi katika hali ya upweke. Hukuandikiwa maisha ya kuishi na magonjwa. Hukuandikiwa maisha ya kuishi bila kuwa na Roho ya Kristo kukuongoza. Unaweza ukawa umeokoka lakini Kristo hayupo ndani yako. Unaweza ukawa umeokoka lakini matendo maovu yanakunyemelea. Unaweza ukawa umeokoka lakini njia zako si nzuri. Lakini nakwambia ya kwamba wokovu wa Mungu utashuka tena ndani ya maisha yako. Usikubali mtumishi wa Mungu kutoka katika hekalu la Mungu kama ulivyoingia hata siku moja. Tamani kutoka siku hiyo umetoka na kitu. Hata ukipita mitaani watu wakuone ni watu tofauti. Neema ya Kristo, wokovu wa Kristo. Mkristo yote anayesema kwamba anaitwa Mkristo anatakiwa kuonekana kwanza utu wa nje na utu wa ndani. Unatakiwa kufanana na Kristo mwenyewe. Huwezi kusema kwamba mimi ni Mkristo alafu tukiangalia matendo yako ni machafu. Huwezi kusema kwamba mimi ni Mkristo alafu tukiangalia mwenendo wako ni mchafu. Hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba Kristo, bora ujiite tu mimi ni mtumwa wa Kristo, au ujiite mimi ni mtumishi wa Mungu tu wa kawaida, lakini sio useme mimi ni Mkristo, kwa sababu utakopo unamkosea. Au useme mimi ni mtu wa Mungu tu, hata kama matendo yako sio ya Mungu, lakini sema mimi ni mtu wa Mungu kuliko kusema mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo ni mtakatifu.
Haleluya. Tunaona ya kwamba ni jinsi gani ambavyo neema ya Kristo ilimjia Zakayo, akaamua kuzitoa mali zake akawapa maskini. Na ndivyo jinsi ambavyo baraka za Kristo zilizidi kumfanyaje? Kumjilia. Haleluya. Jitahidi mtumishi wa Mungu. Kama unaona ndani yako kuna roho ambayo huielewi, ambayo ipo tofauti na mapenzi ya Mungu, iambie kwamba ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ninaiamuru neema ya Kristo kunijilia tena. Wokovu wa Kristo ninauamuru ndani yangu, nao utatenda kazi katikati ya maisha yako, utabadilisha maisha yako na kukutoa katika giza na kukupeleka katika nuru.
Utembee ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa, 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 chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.